Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa siku ya leo ambapo tunaenda kushuhudia Chuo cha Elimu ya Biashara kikianza na kutambulisha kozi yetu mpya ya kwenda kuboresha huduma kwenye maeneo ya mabasi yetu ambayo yanasafiri ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetengeneza mitaala, ni muda mrefu ambao tumetumia, lakini leo tumefikia tamati ambapo tunaenda kuanza kutoa mafunzo haya. Lakini ndugu mgeni rasmi, pia tunakushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda na kuja kuwepo hapa kuweza kushuhudia haya mafunzo ambapo ni uzinduzi rasmi na ni chuo cha kwanza ambacho kinaanza kufundisha kati ya vyuo viwili ambavyo vimeshaandaa ya mafunzo CBE na NIT. Napenda kuishukuru LATRA kwa kushirikiana na sisi ambapo tulishirikiana kwamba unafaa kwa ajili ya kwenda kuwajengea uwezo wa wahudumu wa mabasi yetu ya umma. Kwa tunaishukuru sana LATRA, na kama ambavyo imeelezwa hapo awali kwamba kutokana na sheria ile ya 2019 imeipa mamlaka ya kuweza kutoa jukumu la kusajili wahudumu na kuthibitisha madereva wa magari yanayotoa huduma za usafiri kibiashara hapa nchini kwetu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, katika kuunga juhudi za serikali, Chuo cha Elimu ya Biashara tumejitolea pia mchango wetu katika kujengea uwezo kwenye hili eneo, na changamoto mbalimbali zimeshaelezwa hapo kabla. Kumekuwa na changamoto nyingi kwenye kuanzia kwanza kwenye ile huduma ambayo inatoka kwa mabasi yetu, lakini tumeona kwamba sheria nyingi zimekuwa zikikiukwa, lakini swala la usalama pia tumeongelea mambo ya majanga ya moto yakitokea pale, au wahudumu wetu wamekuwa wanashindwa kujua wafanye nini. Kwa hiyo sisi Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kutambua hilo tulitengeneza mtaala ambao unaenda kuangazia maeneo yote haya. Lakini ndugu mgeni rasmi, sisi tumebobea kwenye elimu ya biashara, ina maana tumebobea kwenye mambo ya huduma kwa wateja, tumebobea kwenye mambo ya kielektroniki. Kwa hiyo tukaona tujiunge na wenzetu kama jeshi la uokoaji na zimamoto ili tuweze kutoa elimu ile ambayo inahitajika. Hapa namaanisha nini mgeni rasmi? Ina maana hii elimu kwanza tunaenda kuitoa kwa vitendo. Hatutatoa kinadharia. Kwa sababu tunatambua wanaokuja kuhudhuria hii elimu ni wale kuanzia darasa la 7, form 4. Kwa hiyo tutatoa elimu kinadharia na ni kivitendo zaidi, na itakuwa kwa lugha yetu ya taifa, lugha ya Kiswahili, ili wanaokuja kujifunza watoke na ule ujuzi ambao unahitajika. Ndugu mgeni rasmi, haya mafunzo yatakuwa ni kwa siku 10. Kwa hiyo tunategemea katika zile siku 10 ambapo kila siku ni masaa 6, tutakuwa tunajikita zaidi kwenye vitendo. Kwa hiyo tukisema hata jinsi ya kutoa huduma ya kwanza itakuwa inatolewa pale na wenyewe watakuwa wanafanya kwa vitendo. Tukisema mambo ya kielektroniki, kukatisha ticket, watakuwa wanatumia kabisa smartphone na kuweza kukata zile ticket. Tukiongelea mambo ya kujitangaza, kutoa huduma zetu, tutakuwa tunatumia mifumo na watajifunza. Kwa hiyo elimu tunategemea baada ya hizi siku 10, awe amekuja hapa ni darasa la 7, amekuja ni form 4, atatoka na ujuzi ule ule. Kwa hiyo tunategemea kwamba wenzetu watambua. Kwanza tunawashukuru sana kwa kuwepo hapa. Tunaomba mwende mkahamasishe wenzetu wale wengine, na tunashukuru mabasi ambayo yamekuja hapa leo. Naomba tuende tukahamasishe wale wengine ili waweze kuja kujiunga na sisi na wasio na wasiwasi kwamba tutatumia lugha ambayo inaeleweka na itakuwa kwa vitendo zaidi.